Picha ya Harmonize hapa juu bwana, nikasema kwa sababu mliasi sasa hamwezi mkawa na vitu kama hivi nyumbani, lakini Jabu ameweka picha ya Harmonize hapa, yuko naye pamoja, tena umetuambia tunyamaze. Ngoja nimuulize ndugu yangu hapa. Ukiwa kama muasi lakini usingekuwa na kitu kama hichi nyumbani, lakini unacho hapa.
Unajua kila kitu kina, sijui niseme, sijui niwekeje, lakini huyu unayemwona hapo ka play part kubwa sana kwenye maisha yangu. Yeah. Ame play part kubwa sana kwenye maisha yangu. Mimi siwezi kumuongelea vibaya hata siku moja. Yote na yote yaliyotokea watu wanaoyaona, lakini mimi siwezi kumzungumzia vibaya. Hata yeye mwenyewe anajua. Yaani kwa nini Jabu katoka. Yaani yeye anajua, japo hawezi kuongea na mimi siwezi kuongea. Mimi siwezi kusema why nimeondoka. Na yeye hawezi kusema why Jabu ameondoka. Lakini umuhimu wangu anajua nilichokifanya. Anajua mpaka pale tulipofika. Tumetoka mbali yani. Ushanielewa? Mimi yeye ndio kanifanya nimekuwa mimi hapa. Na mimi naweza nikasema hata mimi pia nimemsababisha yeye kufika pale. Kwa sababu picha yangu ndio ilikuwa inamfanya yeye watu walete deals, video zangu za shows ndio zilikuwa zinamfanya yeye apate deals.
Kwa zinazungumza ya.
Umeshanielewa sijui? Kwa hiyo maisha ni kutegemeana, binadamu tunategemeana. Sawa, wewe unaweza ukawa na pesa, mimi na ujuzi wangu. Sawa eh?
Tumika kwa ajili ya kufika sehemu moja, ndio
Of course. Kwa hiyo unapomzungumzia huyu jamaa ana story katika, yani ana historia kubwa katika maisha yangu. Ndio maana leo hii nimeprint hii picha nimeweka kwenye nyumbani kwangu.
ukuta wa nyumbani kwako.
Yeah.
Kwa hiyo picha ina maana kubwa kwako.
Ina maana kubwa. Alafu hii picha nadhani kama picha ya pili au ya tatu kupiga naye, ilikuwa Zanzibar muda mrefu sana. Kwa hiyo ni picha tu ambayo ina kumbukumbu kubwa kwenye maisha yangu.
Sawa, juzi tukiachilia mbali hii picha, juzi hapa kuna ujumbe uliandika kwenye Insta story yako kwamba Christmas 6 mjini lakini empty.
Yeah.
Watu wakahisi kwamba huu ni ujumbe unamlenga kaka mkubwa Konde Boy moja kwa moja. Kwa nini Christmas 6 na hujafanikiwa vile ambavyo ulikuwa unataka?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Cha kwanza kabisa lazima watu inabidi waelewe. Mimi huyo mtu ambaye unamzungumzia hapo, mzee huyo ni tajiri. Alafu mtu kukaa kumuongelea vibaya tajiri huo ni upumbavu. Mimi siwezi kumuongelea vibaya, ila moyoni mwangu najua. Ndio maana nimesema mimi siwezi kusema mbele za watu why nimeondoka, na yeye mwenyewe hawezi kuongea kwa nini Jabu kaondoka. Ushanielewa? Unaweza kujua why nimekaa kimya, sijafanya interview, sijaongelea chochote. Na nilikuwa nakataa interview. Hakuna media ambayo haijanipigia simu kutaka kujua why Jabu nimeondoka, lakini sikuwahi kufanya interview na sitaweza kufanya, nalinda heshima. Mimi ni mtu mzima najitambua. Sawa, haya ni maisha. Mimi na huyu mwamba tunaweza tukakutana tu. Si ni brothers. Tumefanya vitu vingi bro. Sikuficha. Yaani kuna muda hata nikiongea naweza hata nikalia. Ile Konde Gang unayoiona pale, mimi ni muasisi wa Konde Gang. Mimi ni mwanzilishi wa Konde Gang. Unapozungumzia Konde Gang, mimi ni mwanzishi, yani muasisi, yani si nisemeje bro. Sawa, sisi tumeanza Konde Gang tulikopo watu kadhaa tu, mwanangu mimi hapa, mwanangu Mudi Mnyama, mwanangu Joseph, yani watu wachache tu. Lakini leo hii unapozungumzia Konde Gang unazungumzia taasisi kubwa, lakini tumetia nguvu zetu japo hatujatia hela. Ndio maana nimesema binadamu tunaishi kwa kutegemeana. Sawa? Yes, sawa. Kwa hiyo mimi nimetoa nguvu yangu mpaka tumefika pale. Mavideo yangu, maclip yangu ndio amefanya Konde Gang isogee pale. Lakini kwa hali ya kawaida unaweza usione hichi kitu ninachokizungumza, lakini ndio maana nimesema siwezi kuongea mabaya yote. Vile ninavyoweka status zangu mimi Instagram ni ile tu feeling, yani hujui jinsi gani ninavyojisikia kwenye moyo wangu, hujui kilichonifanya mpaka nimetoka. Na sitaki kuongea. Mimi sina ubaya naye. Ila kilichonifanya nitoke ni baadhi tu ya vitu ambavyo nimeona kwangu havitokuwa sawa. Alafu mimi ni mtu mzima, maisha yangu yanaenda mbele. Leo hii Jabu alivyokuwa, umeona hapa sasa hivi ninapoishi, unajua kodi yangu ninaolipa. Before nilikuwa naishi kwenye chumba kimoja tu, au sio bwana? Kwa hiyo maisha yanaenda mbele. Sasa usitake mimi niishi hivyo hivyo kila siku. Mimi pia nina familia huku nyuma inanitegemea. Ukiachana na watoto, mimi mwenyewe pia nina future zangu. Sasa nitatimizaje future zangu kwa maisha hayo ambayo hayatubadiliki kila siku? Ni hivyo tu mzee wangu. Hatuwezi kuishi hivyo. Never. Yeah.
Kaongea kuhusiana na mafanikio sababu haikuwa ni status moja. Kuna namna yote ulikuwa unapoteza muda baada ya kutoka ndio umekuja kufahamu, au kwa nini ilikuwa pia vile kwamba tunapotezeana tu muda na nini?
Okay. Kuna muda mimi binadamu pia nakosea, sawa, lakini kuna kitu kinaitwa moyo. Mimi nina moyo wa nyama, sina moyo wa chuma. Niliyoyapitia hamna mtu anayajua.
Ndio maana nimesema hata yeye pia hawezi kukaa kuongea. Hata mimi pia siwezi kukaa kuongea kwa sababu kuna kitu kinaitwa respect. Mimi namheshimu sana, tofauti na anavyofikiria. Na yeye ninadhani anafahamu hichi kitu kwamba namheshimu, mimi siwezi kumzungumzia vibaya. Ila kitu kilichosababisha mimi mpaka nimetoka ni ile kuona mzee wangu. Tunapofikia hapa tutakuja kufika stage tutaanza kurushana maneno na nini, afu mimi sitaki kuondoka hapa kwa ugomvi. Ndio maana niliondoka. Afu watu lazima wajue mimi sijafukuzwa Konde Gang. Niliondoka mwenyewe, ndio maana nimerudisha kila kitu. Mimi mpaka laptop nilikuwa natumia nimerudisha, na kamera nimerudisha, na ufunguo wa gari huo hapo. Sio kwamba nimeachishwa Konde Gang. Mimi nimeacha mwenyewe. Kwa mazingira yangu nimejiona kabisa Jabu ninapotaka kwenda huku ninapotea au huku ninachelewa. Ngoja niangalie njia nyingine. Hiyo ni kawaida tu katika maisha, lakini watu wanachukulia ile katika mfumo fulani kuona kwamba okay, kaondoka udogo hivi na hivi na hivi. No, haipo hivyo. Mimi binadamu na najitambua pia. Ushanaelewa? Ndio maana nimeamua kufanya hivyo. Ndio maana hata leo hii ukienda kumuuliza kwa nini Jabu kaondoka, sidhani kama atakupa jibu. Yaani ukimuuliza Konde, oya Jabu kwa nini kaondoka Konde Gang? Sidhani kama atakupa jibu sahihi. Kwa sababu yeye mwenyewe mpaka leo hajui kwa nini nimeondoka. Lakini jibu ni hili, nimeondoka kutokana na mazingira ambayo mimi ni binadamu na focus zangu na dream zangu. Mimi sitakiwi kuishi hivi kila siku.
Lazima maisha yabadilike.
Maisha lazima yabadilike. Kama yeye pia alikuwa zamani yuko chini, sasa hivi yuko juu, na hakuna mwanadamu yote ambaye atamani kuwa juu. Kwa hiyo hicho ndio kimesababisha mimi kuweza kumove on. Kuna mambo tu madogo madogo ya kibinadamu yalisababisha, unajua, na ndio maana nikasema mimi binadamu na moyo pia. Sina moyo wa chuma, na moyo wa nyama. Nikaamua bwana, sitaki kelele, sitaki maneno. Ngoja mimi niondoke. Na nikaacha kila kitu. Yeah, lakini mimi ninamtamshangaa sana mtu akikaa akiniongelea mimi vibaya. Bro, mimi ni mwanzilishi wa Konde Gang. Mimi ni muasisi wa Konde Gang.
Sasa leo watu hamna, yani.
Mimi nafanya kazi na Konde toka 2018, toka tuko Wasafi huko. Kuna mtu anajua hivyo vitu?
Hamna mtu anajua. Watu wamekuja kufahamu Konde Gang baadaye kwamba ndio
Wewe Philbert, unakumbuka mimi interview yangu ya kwanza nilifanya Wasafi, ulikuja kunifanyia wewe Sinza, ilikuwa pale pale ofisini Sinza, wewe ulikuja na Amani Madebe.
Sinza.
Interview yangu ya kwanza, una history. Yaani wewe unajua na ninachokiongea hichi unakiona hapa, unajua zamani Jabu alikuwaje na sasa hivi ukoje. Ukiniona sasa hivi unanionaje?
Mambo yamebadilika kwa kiasi kikubwa.
Sio mtoto mimi. Mimi na majukumu na familia. Familia yangu inanitegemea, watu wanakaa huko nyumbani wananitegemea mimi. Mimi na familia kiasi inabidi ile ujue, asubuhi, mchana, jioni. Inabidi watu wafanye mambo yao mengine. Watu inabidi waende shule, watu wafanye nini, nilipe kodi, nifanye vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo tu mzee wangu, sina mengi ya kuzungumza.
Tusiende mbali sana tukavuka mipaka, tukavunjiana heshima pia.
Yaani mimi kitu ambacho binadamu wanabidi waelewe au mashabiki ambao wanafuatilia mambo, si ndio? Siwezi kumvunjia heshima hata siku moja. Harmonize aliponitoa mimi mwenyewe najua. Afu alichonipa ni zaidi ya hela. Kwa sababu leo hii tu JABULANT mimi naishi. Mimi leo hii naweza nikatoka nikaenda kupiga mchongo wangu mkubwa tu. Mimi sasa hivi ukiniona nimepanda ndege nikirudi basi niko vizuri. Au sio bwana? Ni yeye sio mimi. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia binadamu tunaishi kwa kutegemeana.
Jina JB una mpango nalo gani? Kwa sababu since way back nimeona ukilitengenezea mazingira kuwa na brandi, lakini sizioni. Saizi jina JB limeingia kwenye production ya film na series. Naamini pia jina JB litakuwa hata na darasa kwa ajili ya kuwafundisha vijana haya mambo ambayo unayafanya. Una mpango gani na brand yako ya JABULANT?
Yaani of course kwamba niko na mipango mingi, lakini unajua vitu vinakuwa viendi vile sababu mambo nayo maisha yanaishi, tunaishi kila siku, kuna vitu vingi vinatokea, lakini ukiniuliza kichwani kwangu kuna vitu vingi nawaza, kwa sababu hicho kitu ulichokisema nishai kupostigi mwanzoni kitambo, toka nipo Konde Gang nilisema kwamba nataka nifungue darasa, lakini kuna vitu tu viliingiliana nikashindwa, nilikosa support ya kuweza kufanya hicho kitu, lakini ni kitu ambacho kipo na nitakifanya muda wowote, kwa sababu sasa hivi nina imani niko free, naweza nikafanya chochote. Kwa hiyo sasa hivi ni uwekezaji wangu, ni mpunga wangu tu, nikitia hapa naweza nikafanya kitu. Yeah, kwa hiyo muda wote naweza nikafanya.
Hata brand ya nguo ukizitengenezea nje, unajua unazitengenezea nje.
Of course, kwa sababu hivyo vitu bro, yani of course mimi brand yangu ile ya t-shirt nili plan yangu yani nilikuwa najua hapa Bongo watu wanafanya, lakini mimi niliplan nifanyie nje utofauti, ya. Na pia nilijaribu kufanya kadhaa ambazo na imani kuna wanangu niliwapa na nini hivyo nilifanyia nje, sawa. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ni vitu ambavyo mimi nilikuwa natamani kuvifanya, ndio maana umeona hata kwa uchache nimevifanya, lakini kwa sababu nipo hapa na niko hai, basi nitavifanya tu. Yeah.
Kuna mtu anataka kusogea ofisini kwako, kuna mtu anataka kufanya kazi na wewe kwa ukaribu, ana idea yake ya movie, anataka labda watu wa kushuti, lakini ana brand yake anataka umsaidie kuitangaza. Anakufikia vipi au unapatikanaje Jabu? Au hiyo nafasi haipo kwa sasa hivi, unashughulika na vitu vyako mwenyewe?
Nafasi ipo. Yaani mimi sio kama nafanya tu kazi zangu. Sawa, kwa sababu hizo kazi zangu zenyewe zinahitaji investment. Investment yenyewe inatoka kwenye kazi. Lazima nifanye kazi nipate kipato niingize kwenye kazi zangu binafsi. Ushanielewa? Kwa hiyo mlango upo wazi, watu waje tufanye kazi. Sawa, tufanye kazi. Ndio maana leo unaona mimi nasafiri naenda Zanzibar, sio naenda Dodoma, naenda wapi, naenda kufanya kazi za watu tu wengine tofauti. Lakini kikubwa niingize maokoto. Kwa hiyo hizo nafasi zipo, watu waje tufanye kazi. Yeah.
Hakuna labda request ya msanii wowote umeikutana nayo sasa hivi, labda nataka nitumie kampuni yako kufanya kazi au nataka kufanya kazi nayo moja kwa moja?
Hapana, actually hapana, lakini vijana tu wengi, lakini bado unapozungumzia wasanii unazungumzia wale aina ya wasanii hata labda ambaye kama nilikuwa nafanya naye kazi. Hizo bado sijazipata, lakini I wish basi zitokee, mimi niko ready, tunaweza tukafanya kazi yoyote tu muda wote. Yeah.
Unaweza kurudi kwa videographer wa msanii fulani.
Kuwa kama videographer hapana. Kwa sababu hizo siwezi tena kufanya hivyo vitu, nishafanya kwa muda mrefu. Nishajua faida zake na hasara zake. Kwa hiyo nipo msanii akitaka kuja kufanya nini aje Jabu. Leo hii bwana mimi leo naweza nikasema okay, mwanangu mimi nataka nisafiri. Nataka niende Marekani au nataka niende UK. Twenzetu mwanangu ukanishoot content yangu yote na mapicha na nini na kila kitu. Tunakubaliana, nipe mpunga wangu, naenda nakufanyia kazi yako narudi. Sio kusema kwamba ile bene tu bene sasa. Kwa sababu mimi pia nina vitu vyangu vingine. Yaani hiyo ndio system ambayo nimeiweka. Kwa hiyo mtu ukiwa na kitu chako njoo, unataka kusafiri, okay, unajua hapa nani mkali? Jabu mkali. Ni cheki tu. Ni cheki Insta, kwa sababu sasa hivi mitandao ndo kila kitu. Instagram ukinicheki muda wote mimi niko online. Hata saa 8 za usiku wetu anga simu fresh. Na namba zipo mimi nimeweka pale. Sababu mimi sasa hivi nipo kibiashara zaidi. Yeah.
Neno lako kwa mavideographer wa wasanii ni lipi? Kuna kipindi hapa juzi kati uliwahi kuposti ujumbe alafu ukaja ukafuta baadaye kwa sababu ule ujumbe mmoja kati ya mavideographer walijibu. Ukawa unazungumza ukasema kwamba kuna manufaiko machache kusafiri na nini, lakini haina faida kubwa. Una kipi cha kuwaambia mavideographer wa wasanii kama brother tu, ukweli tu uko vipi wa mambo?
Unajua jambo lipo hivi, why nimeandika hivyo? Ukiwa mtaani au ukiwa haujafika sehemu fulani, kila mwanadamu anatamani kuwa star. Kila mwanadamu anatamani kuwa mtu maarufu. Asikwambie mtu kitu mzee. Maisha ya umaarufu, maisha ya ustar ni maisha mazuri. Lakini pia ni maisha ya stress. Ndio maana mwisho wa siku unaona watu wanakula unga ujue, wanachanganikiwa. Kwa sababu ya nini? Mifumo bado. Unajikuta leo umeshakuwa star, unajulikana kote unapokwenda. Lakini una hela. Utaishije? Huwezi kupanda daladala. Inabidi sasa upande kama Bolt, usipande bodaboda. Upande gari. Una hayo maokoto, unaanzia wapi? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinawapa watu stress. Kwa hiyo ndio maana nikasema leo hii vijana wengi wanatamani. Mimi mwenyewe vijana wengi, kaka nisaidie, nitakusaidia nini mimi? Yaani mimi mwenyewe hapa nilipo natamani hata basi ningerudi hata kule tu niwe hata ile kawaida. Kwa sababu sasa hivi leo hii siwezi kupanda daladala japo. Leo hii yani ukiniona nimepanda bodaboda ni kawaida, ni kacha yetu. Mimi kupanda bodaboda napanda mzee wangu. Nikiwa na harakati zangu mimi napanda bodaboda fresh tu. Au sio bwana? Lakini isiwe ndo hivyo yani ishakuwa hivyo. Bro, maisha ya umaarufu, maisha ya ustaa ni yana stress. Sikufichi. Kuna muda watu wanakaa ndani hawana hata 100, hawajui hata hela wanatoa wapi. Na mtu ni maarufu, ukipita huko mtaani unasikia nyimbo zake. Kumbe mtu hata hela kula hana. Anachanganikiwa, bro. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo kusafiri mimi vitu vingi ndio maana nimesema alichonipa Konde ni zaidi ya hela, kama yeye alikuwa hajui. Na yeye pia nina imani anajua. Kanipa exposure, kanitoa ujinga. Yaani hichi nilichokipata kama nimesoma vile, nimetoka shule, unajua kusoma ni kutoa ujinga. Leo nimesafiri nchi nyingi sana. Huko kote nimeshatengeneza connection, ninapoenda nakutana na watu. Kwa hiyo mimi leo naweza nikatoka hapa nikaenda Lagos pale, naweza nikatoka nikaenda hata Marekani, naweza nikatoka nikaenda wapi, si wapi wapi, Ghana, si wapi. Tayari naweza nikatoka hapa nikaenda Dubai, nikaenda wapi, tayari na wana na fan base, watu wananijua kama Jabu kwa kibali chake. Ushaona? Kwa hiyo ndio maana nimesema maisha tunategemeana. Kwa hiyo madogo wengi ipo hivi, mtu anatamani kuwa mtu fulani, lakini akishafika kwenye ile sehemu anaanza kununa sasa, kuona hapati kile kitu anachokitaka. Wakati mwanzoni anasahau kwamba yeye alitaka kuwa mtu tu maarufu, lakini mwisho wa siku star unogi bila pesa.
Jabu amemaliza bana. Patupu series inapatikana YouTube. Hakikisha wewe ni mmoja kati ya washikaji ambao una support kazi nzuri ambayo anaifanya.
Spotlight.